Chanjo tunapata bure kabisa. Kuna maeneo mengine ambayo watu wanalipia kwa ajili ya kupata chanjo, lakini sisi Ngorongoro tumepata bure kabisa. Sasa katika hilo, ujumbe wangu ni kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imetekeleza wajibu wake kama sehemu ya serikali, na ili mfugo uwe na thamani sokoni, ni wasihi wananchi wote wa wilaya ya Ngorongoro, ukianzia tarafa ya Ngorongoro, tarafa ya Sale na tarafa ya Loliondo, ni wasihi muiunge mkono serikali, mjali kile ambacho serikali inachokifanya kwa kutumia fedha za serikali. Na namna pekee ambayo mnapasa kuiunga mkono, kwanza ni kuleta mifugo yote ichanjwe. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuiunga serikali mkono kwa kuhakikisha kwamba mifugo yetu ya Tanzania haivushwi nje ya nchi bila kulipia ushuru na malipo yote yanayohitajika katika kuilipa serikali, kwa maana ya kuongeza mapato ya serikali ya Tanzania. Tunapolipa kodi kwa serikali ya Tanzania, tunaipa uwezo serikali yetu kuwa na fedha za kutosha, fedha za ndani kununua chanjo zaidi, amesema Mheshimiwa Maura. Na sisi halmashauri tumetenga fedha kwa ajili ya kununua chanjo. Bado zote hizo ni fedha za serikali. Tunapolipa ushuru mbalimbali, tunaifanya serikali kuu kuwa na fedha za kununua chanjo, tunaifanya halmashauri kuwa na fedha ya kununua chanjo. Lakini tunapotorosha mifugo yetu, tunaipeleka nchi za jirani, tunaenda kulipa ushuru kule, na biashara yote inafanyika kule. Maana yake ni kwamba sisi wa Tanzania tunaihujumu serikali yetu na tunaenda kuiongezea nguvu serikali ya nchi jirani. Sasa mifugo ni ya Watanzania na Watanzania ni Watanzania, lakini tunakwenda kuimarisha uchumi wa nchi ya jirani. Mimi ni waombe Watanzania wote na hususani wa wilaya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, tarafa ya Sale na tarafa ya Loliondo, tuiunge mkono serikali yetu kwa kupeleka mifugo yetu kwenye masoko ya ndani ya nchi na tulipe ushuru wote unaohitajika ili tuiongezee serikali mapato.
Tunapata bahati ya pekee ya kuchanjiwa mifugo bure ni sisi tu wananchi ambaye tunaishi tarafa ya Ngorongoro. Kwa hili tuipongeze mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro sana, kwa sababu wanatimiza jukumu lao la tatu la kuendeleza jamii, na hii lazima tuseme. Mimi nina mifugo Monduli. Mwaka jana Mheshimiwa DC nimetumia 800,000, lakini jana nimetoka kwenye baraza la madiwani, Chobi na mkurugenzi hapa ni mashahidi. Jana kutoka kwenye mapato ya ndani ilibidi tutenge fedha ya kwenda kununua tu dawa kama hii, halafu kule wananchi kwa tarafa ya Sale na Loliondo walipie wao wenyewe, ni revolving fund. Kwa hiyo hii bahati ambayo tunaipata tusije tukaiona kwamba sisi tuna umuhimu kuliko Watanzania wengine. Ni kwa sababu tunahitajika kuhifadhi eneo hili.
Sisi kama wananchi tumeona kwamba ilikuwa tunapoteza mifugo wingi. Kwa hiyo kwa mfano kwa leo tunaamini kama tunapopata chanjo kama hii, kwa kweli mifugo itaelimika na itaingia kwenye uboreshaji tunachotakiwa na wafugaji.